Yanaweza kuchukuliwa kirahisi na ninyi misikitini, na hapa yuko askofu, hata makanisani, lakini mnafanya mambo makubwa sana. Hata kama hamkutusikia kwamba kila wakati tunakaa tukiwazungumzia ama tukiwasifia kwa kazi nzuri, lakini mfahamu kwamba tunajua mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri kwa sababu waumini ni tofauti na watu wasio waumini katika chochote. Kuna mtu yani yeye peke yake anajiamini yeye mwenyewe, hana mkubwa wake, hana Mungu, yani hakuna kitu anaamini kipo. Kwa hiyo sasa huyo ni kazi ngumu sana kumwamini kwa sababu anajiamini yeye peke yake. Lakini mtu anayemcha Mwenyezi Mungu, mtu aliye na hofu ya Mungu, mtu anayejua nitakapokufa nitakutana na Mwenyezi Mungu, maisha yake hata mtaani ni ya tofauti.
Wetu wa dini wanafanya kazi nzuri sana, kwa sababu mtu ambaye anaenda msikitini swala tano hawezi kuwa ni mtu ambaye ni mgomvi mtaani, ni mgomvi kwenye familia yake. Kwa namna hiyo anakuwa ni mtu ambaye hapendi mafarakano kati ya ndugu, hapendi mafarakano kati ya majirani, lakini anapenda amani wakati wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa amani na anataka tutakiane amani. Kwa hivyo viongozi wetu, mafunzo yale mnayoyatoa misikitini ndio ambayo yanatusaidia sisi viongozi wa huku nje ya nyumba za ibada kuweza kuongoza vizuri, kuongoza kwa imani, kwa sababu hata sisi ni waumini wenu huko misikitini, hata sisi ni waumini huko makanisani, na tunapokuja makanisani tunawasikiliza ninyi mnatuambia nini. Kwa hivyo tunawategemea sana kwa ajili ya amani ya nchi yetu, lakini pia tunawategemea sana kwa ajili ya amani ya sisi wenyewe mioyoni, kwa sababu tukija
Na hata tunapozungumzia maendeleo, hatuwezi kupata maendeleo kama kwenye jamii kuna mifarakano, kama kwenye jamii watu hawana amani. Na Mungu anapenda tuwe na amani sisi kwa sisi. Na kwa namna hiyo mafunzo yale tunayopewa misikitini tuyazingatie. Lakini pia mashehe wetu, tunapokuja sisi misikitini tunatarajia kuwasikia ninyi mkinena nasi habari hizo za amani kati yetu sisi na ndugu zetu, kwa sababu kama tunagombana sisi wenyewe, maana yake kule nje ugomvi unakuwa mkubwa zaidi. Kama tunagombana sisi wenyewe Waislamu, maana yake ugomvi wetu kati ya Waislamu na watu wa dini nyingine utakuwa ni mkubwa zaidi. Na nitoe wito kwa sisi sasa viongozi ambao tunawaongoza waumini wetu, sisi tuwe ni chanzo cha amani na sio chanzo cha kuleta mfarakano. Mtu asijisikie yeye ni mnyonge kwa kuja hapo msikitini, kwa sababu pengine anapata hisia kwamba shehe ana kundi lake fulani hivi.
Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu, ni neema ya Mwenyezi Mungu ambayo amekupa wewe. Fikiria kwamba kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii si kwamba ulituomba, ni sisi wenyewe tuliona kwamba wewe unatosha kuwa mgeni rasmi katika semina hii. Na maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu akimtakia mja jambo, basi anawaelekeza waja wake, fulani anatosha, fulani ndiye. Na ndio maana leo tumekuomba hapa na wengine wanakusubiria. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba wewe ni jua ambalo limekwisha chomoza na halitui ila kwa wakati wake atakapopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayejaribu kushindana na jua ambalo limechomoza atapata shida. Huwezi kulizuia jua lililochomoza kwa mkono au kwa ungo, liache tu, litafika wakati wake, litatua kwa salama na amani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekupendelea sana. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba si wana Mbeya tu, lakini unatumikia taifa hili kwa uadilifu mkubwa na umekuwa unajitoa sana. Mimi nimeshuhudia mapenzi ya watu wa Mbeya toka nifike katika mkoa huu kwako. Ile jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ningependa tukupigie makofi, lakini kabla ya kukupigia makofi nataka nitoe shaka juu ya jambo hili, maana kuna wengine wanadhani kwamba kupiga makofi ni haramu.
Na baadhi ya mashehe wamewashibisha watu ilmu isiyotosha kwamba kupiga makofi si Uislamu, kitu ambacho si kitu sahihi. Uislamu haumkatazi mtu kupiga makofi katika furaha au katika mazingira mengine yoyote yale. Mimi mheshimiwa, nimehudhuria katika international conference duniani kwenye mikutano ya mamufti, mashehe mbalimbali bi mustawa alamia, Masri, Lebanon, Uturuki, Iran, Saudia na nchi nyingine. Mwanachuoni akitoa lecture yake, akitoa mauidha yake, akimaliza wanapiga makofi, na wanaopiga ni mamufti na mashehe wakubwa duniani. Sasa huyu alitudanganya huko kwamba kupiga makofi haramu ni nani? Ni vitu vya uongo tu bwana. Mtu aniletee dalili, mimi ndio shekhe wa mkoa wa Dar-es salaam, aniletee dalili ya uharamu wa Muislamu kupiga makofi. Unaleta hoja ni sifu linisa, eti kupiga makofi ni swala la wanawake. Ana hiyo hadithi imekuja mahala gani bwana? Asifu linisa fi ayi makani, wapi? Ile habari huko kwenye swala huko haihusiani na sasa yusufu linisa walirujali. Kwa hiyo mambo ambayo watu wanakatazwa na wala hayakuthibiti, maana tusipandikiziwe vitu, kila kitu haramu, kila kitu haramu, tunaongopewa, yaani tunaifanya dini ya shida shida tu. Hebu mpigie makofi Dr. Tulia. Hakuna uharamu huo bwana. Kupiga takbira ni mbabe aula, ni bora zaidi, lakini hujakatazwa kupiga makofi. Nipigeni basi na mimi.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.